Na umeme analipa, na kitu cha chingine kiasi gani?
Sio kwa mujibu wa mauzo yako, asilimia 5 mauzo yako.
Tunategemea kila kitu chenu mweke sawa. Sisi tutake zile taarifa tu, unless tutakuja kuangalia hizi haya, lakini sio kitu ambacho tugundue kwamba duka lote hili lisipwe square mita. Na hayo ambayo wanalipa kwa square mita, wengine wanalipa dola 200, wengine dola 125, wengine wanalipa wenyewe wanapotaka wenyewe. Kwa hivyo sisi tumeona ni mapungufu makubwa. Na ukitizama kuna wengine wana deni, kuna wengine wana madeni zaidi ya miaka 2. Na nimeuliza mwachukulia hatua gani, wamesema wametoa notice, lakini mimi hizo notice sijaridhika nazo kwa sababu haiwezekani mtu siku zote wewe upe notice bado unamtizama tu. Kwa hivyo nilichoagiza katika swala hili la wanodaiwa, kwa sababu kwanza nataka madeni yote yaorodheshwe, tujue tunadai kiasi gani. Ndani ya wiki moja madeni tushapata. Na kwa upande wa square meter tunaunda timu ya kuja kuzipima zote, kwa sababu kuna wengine wanakuambia square meter 2, wengine 3, wengine 10, sijapata jawabu mwafaka. Kwa hivyo tunaunda timu kwa ajili ya kuja kufanya maduka yote kupima square meter zote, maduka 79, tujue square meter ngapi. Maana nachokiamini kwamba haya maduka peke yake basi tungelipa mishahara ya airport wafanyakazi wote, lakini kutokana na mimi nasema ubadhirifu unaofanyika, hakuna ambacho kinafanyika. Pesa nyingi zinapotea za serikali, lakini pia hakuna hatua ambayo yote iliyochukuliwa. Kwa hivyo mbali na hizo square meter na mbali na madeni ambayo tunadai, kuna watu ambao wamechukua sehemu wamejipa wenyewe kwamba mimi hapa naamua kukaa, kwa hivyo wamekaa, kitu ambacho si cha hakiingia akilini. Kwa hivyo mbali na oda hizo ambazo tumezitoa, maamuzi ambayo tumeyatoa, pia mkurugenzi afisa biashara utafutie mwingine na mwanasheria, kwa sababu wao tulitegemea watatuletea taarifa kwamba mpaka sasa hivi, kwa sababu mikataba yote 79 tunaamini kwa mwanasheria, yani afisa sheria wa hapa, lakini hakujatuletea mikataba mpaka tumetiwa maagizo ya kuja kuangalia mikataba yao. Na pia afisa biashara kama kuna tatizo ilikuwa yeye atufuate, tuko zamani hapa mpaka utoe agizo kwamba hebu angalieni mikataba tu, watu wanaanza kuangalia mikataba wanatuletea hayo matatizo. Kwa hivyo mkurugenzi, utatafutia wengine hawa, utaleta mwanasheria mwingine na afisa biashara mwingine, na hapo mamlaka ya kuzuia rushwa hapo hapo hawapo. Ndani ya wiki 2 watatuletea ripoti, nitawapelekea salamu na mimi nitawapelekea barua, wao waje na wao hapa watafuatilia hili tatizo. Ndani ya wiki 2 watatuletea taarifa, na mkurugenzi, timu hiyo ndio kuja kupima square mita ndani ya wiki moja. Tunataka tupate square mita zote ambazo ziko hapa. Mbali na square mita, kuna vishubwaka ambavyo hatuoni kama vina faida ndani.